Sifa ukumbuki jana, kisa umeona mbele utazami nyuma.
Yeah, what's up? Konde Boy akiwa nchini Ghana, Accra huko juzi alitangaza kwamba mwaka huu 2021 anataka kuanza vyema kabisa, ambapo aliomba Watanzania ama umati wa Watanzania kutoa suggestion ama kutoa wazo nani ampe kolabo, huku akitaka mwanamke wa Kitanzania kushiriki katika ngoma yake mpya ambayo anataka kuitoa mwaka huu 2021 mapema kabisa hii 2021. Sasa watu walitoa suggestions zao huko, huku wengi wakipendekeza majina ya watu mashuhuri kabisa wa nchini Tanzania, yani madivas wa hapa nchini, huku wengine wakimtaja Nandy, lakini Nandy ilionekana kwamba alikwisha wahi kufanya naye kolabo ambayo ilikuwa ni nyimbo ya Nandy ndio. Sasa wengine wakatoa wazo lao kwamba Maua Sama. Hii ni wazo ambalo lilitolewa na Sam Magol. Hapa namuongelea Mbwana Samatta ambaye yeye alipendekeza akifanya collab na Maua Sama itakuwa bomba sana. Wengine walienda mbali huko akimtaja Zuchu, nadhani walitaja makusudi kali, lakini pia ni mwanadada ambaye anafanya vizuri kwenye industry ya Bongo Flava. Sasa cha kushangaza ama kustaajabisha ni baada ya Harmonize kuja na majibu sasa baada ya muda kadhaa, ndipo alipokuja na majibu na kuonyesha kwamba ashampata mtu ambaye ndiye atakayefanya naye kolabo. Na mwanadada huyu tofauti na watu walivyodhani kwamba labda atamchukua mwanadada ambaye ana jina katika industry, ameenda kumchukua mwanadada ambaye hakutarajiwa kabisa, na yeye mwenyewe amekuwa excited baada ya kupata taarifa kwamba amechaguliwa na Harmonize kushiriki katika ngoma yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka mwanzoni kabisa mwa mwaka huu, yani ndani ya Januari hii 2021, huku akiweka mipango ama akisema kwamba punde tu atakaposhuka nchini Tanzania, ambapo ndio kashuka leo, anamhitaji mwanadada huyo studio ili waweze kufanya kazi, ambao tutegemee labda kuona ndani ya siku mbili tatu hizi wakija na kazi hiyo. Baada ya Harmonize kupost ama baada ya Harmonize kupost kwamba mwanadada huyo ndiye atakayemshirikisha ama ndiye aliyekizi vigezo ambavyo alikuwa anavihitaji yeye na kumshirikisha katika track yake mpya ambayo inakuja. Mwanadada huyo amefunguka mengi sana, ambapo inaonyesha Zahir Shamili hajaamini kile kilichotokea kwamba na yeye kaonwa na Harmonize mpaka akamuhitaji waweze kufanya naye kolabo. Kwanza twende kwa kile alichokisema Harmonize kabla. Harmonize aliandika, "Yo, my first song 2021 is a banger. I need a best female, drop your favorite artist name here. Nisaidieni kuchagua, wakali wapo wengi nachanganyikiwa." Huku akimaanisha mtu ambaye Watanzania wangependa kumuona akifanya kolabo na Harmonize. Sasa watu walidondoka huko na comment tofauti tofauti ama suggestion tofauti tofauti, lakini baada ya dakika kadhaa ama masaa kadhaa ndipo alipokuja na post ambayo alionyesha Zahir kwamba amempata yule aliyekuwa anamhitaji, huku akiandika "Don't worry queen." Kwanza ali screenshot DM ama message ambazo alikuwa amechati na mwanadada huyo ambaye kwa majina anafahamika kama Angella ama Angella TZ kwa Instagram. Alimdm akamwambia, "Hello Queen Angella." Angella post emoji za kulialia huku akiambia hii ni ndoto. Harmonize akasema, "I love your voice, please I need you on my next project. Tafadhali naomba ukupendeze." Angella akasema, "Kaka unamaanisha mimi? Yaani niimbe na wewe hivi kweli naongea na wewe?" Akamwambia, "Yes queen, ikikupendeza lakini." Ndipo mwanadada huyo alipotiririka ya moyoni huku akisema, "Kiukweli nashindwa cha kuongea, kama ikitokea nikapata nafasi nitaendelea kuutukuza na kuheshimu uwepo wa Mungu wa mbinguni, sababu nimekuwa mtu wa kukataliwa, kunyanyasika kwa sababu ya tatizo langu la miguu. Hata wazazi wangu wananikataza kuimba mziki sababu wanasema watu wote wanaoimba mziki wana mionekano mzuri, ila kutokana na tatizo langu la miguu tumehangaika mahospitali na kila sehemu, wananikataza kuimba mziki, wanataka nikajifundishe kushona cherehani. Nikipata hiyo nafasi ya kuimba na wewe, kiukweli nitaendelea kutukuza na kuheshimu uwepo wa Mungu wa mbinguni. Asante sana kaka yangu, asante sana kaka yangu, nashukuru sana. Hiyo ilikuwa ni appreciation ya mwanadada Angella baada ya kupokea message ambayo ilimuhitaji mwanadada huyo kujiandaa kwa project ambayo inaenda kufanyika ni leo hii, ambapo tutegemee kusikia new drop kutoka kwa wawili hao. Hapa namuongelea Harmonize na mwanadada Angella. Na hii pia imejidhihirisha kwa Harmonize baada ya kushuka tu leo airport, ameongelea kwamba anamhitaji kumuona mwanadada huyo studio leo usiku. Nini cha kujifunza kupitia hapa? Cha kujifunza ni kutokukata tamaa. Imeonyesha dhahiri shamili kwamba mwanadada huyu amekuwa akinyanyasika sana, na ifahamike kwamba mwanadada huyu ana tatizo la miguu. Miguu imemvimba, ana uvimbe wa miguu. Hivyo watu wamekuwa wakimdiscourage kwamba kwa muonekano wake huo hatoweza ama hafit kuwa msanii. Hivyo wakitoa ama wakisuggest kazi nyingine ambazo anaweza kazifanya ili aweze kuingiza kipato na atemane kabisa na ndoto alizokuwa nazo, ndoto za muziki. Mwanadada huyu ni mkali ambaye amekuwa ameonekana akiimba cover za nyimbo tofauti tofauti, lakini cha ajabu na cha kushangaza ni kwamba hajawahi kufanya cover ya Harmonize, lakini Harmonize ametu appreciate kazi ambayo ameiona, ambayo amekuwa akizifanya mwanadada huyo na kumpa chance ya kufanya naye korabo. What I heard from this guy Harmonize, ameonyesha kitu ambacho ni real love na ni very supportive. Tuendelee kuwaombea wasanii wetu wawe wanabebana kiasi hiki, huku tukitarajia kuona mziki wetu ukipanda ama ukienda mbali zaidi. Pia cha kujifunza kupitia hili ni kutokukata tamaa. Angalia kile unachokipenda, simamia kile unachokipenda, maana hicho utakifanya kwa ufasaha zaidi. Usikatishwe tamaa. Mpaka muda na wakati mwingine, tuonane hapa hapa BILL Media. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe ambayo ipo mkono wako wa kulia, na pia turn on notification ama bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata update mbalimbali ambazo zinakuwa zinatufikia kupitia hapa hapa BILL Media. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.